Okay, dear viewers of Mtatuzi TV, welcome again to our topic, to our lesson. Today we are going to continue with our topic that is laboratory technique and safety. This is a third part. This is a third part. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu ya topic ambayo ni topic namba 2 katika somo la chemistry ambayo ni laboratory technique and safety. Leo tunaingia sehemu ya tatu ambayo hapa tunaenda kuangalia basic chemistry laboratory, kwamba vitu vya msingi vinavyopatikana katika laboratory ya chemistry. Kama tulivyoona mwanzo, laboratory is a special building where scientific experiments are conducted. Kama jinsi tulivyoona mwanzo kwamba laboratory ni chumba maalum au jengo maalum ambako majaribio ya kisayansi yanafanyika. So in order to do experiment we need, ili kuweza kufanya experiment tunahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza tunahitaji tuwe na apparatus na pia vile vile tunahitaji tuwe na chemicals. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na apparatus na tunahitaji kuwa na chemicals. Sasa tuangalie what is apparatus. Apparatus ni nini? So apparatus, these are instruments used to carry out scientific experiments in the laboratory. Kwa hiyo unapozungumzia apparatus, hivi ni vifaa vinavyotumika kuweza kufanyia majaribio ya kisayansi ndani ya laboratory. Hiyo ndio inaitwa apparatus. Kwa hiyo apparatus ni vile vifaa vyote vinavyotumika kufanyia majaribio ya kisayansi katika laboratory. So classification of apparatus, tuangalie mgawanyiko wa apparatus. Apparatus zimegawanyika. We can group or classify apparatus into two groups. Tunaweza tukagroup au tukatenga apparatus katika magrupu ya aina mbili. Material made, kwanza vimetengenezwa na vitu gani? What are they made of? Maanake vimetengenezwa na vitu gani? Alafu pia uses, na pia tunaweza tukaangalia hizo apparatus zinatumika kwa matumizi gani. Sasa tuangalie materials made. Hapa ukizungumzia material made, manake kwamba hizi apparatus zimetengenezwa kwa material gani? Apparatus made of glasses. Tuangalie apparatus zilizotengenezwa kwa vioo. Large number of chemical apparatus are made of glasses, kwamba idadi kubwa ya apparatus za kikemikali au apparatus za kikemikali zimetengenezwa kwa glass. Why? Kwa nini? Kwa nini idadi kubwa ya apparatus zinazotumika kwa ajili ya kufanyia chemical experiment zimetengenezwa kwa glasi? So it is because of easy observation for chemical reaction. Hii ni kwa sababu ya uchunguzi wa wepesi wakati unafanya chemical reaction, wakati unafanya majaribio au unafanya mapambano ya kikemikali, unaangalia labda chemical reaction inavyo take place. Kwa hiyo kwa urahisi unaweza kuona yale matokeo kwamba kumbe kemikali hii ikipambana na hii kitu hiki kinatokea au rangi hii inaonekana. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuangalia kwa upesi kile kitu kinachofanyika ndani ya chemical reaction. Example ya apparatus hizo ni kama vile test tube, alafu kuna beaker and then flask. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya most of the chemical apparatus are made of glasses. Sasa tuangalie apparatus made of iron, tuangalie apparatus zilizotengenezwa kwa chuma. Example ni kama vile tongs, Bunsen burner, tripod stand. Hizi ndio apparatus ambazo zimetengenezwa kwa chuma. Tuangalie apparatus made of wood, apparatus zilizotengenezwa kwa mbao. Example ni mfano wa apparatus ambazo zimetengenezwa kwa chuma ni kama vile test tube rack, kile kifaa cha kuweza kuhifadhia test tube, alafu kuna test tube holder na kile kifaa pia cha kuweza kushikia test tube. Hivi ni vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa material ya mbao. So apparatus made by clay, tuangalie apparatus ambazo zimetengenezwa kwa udongo, udongo mfinyanzi. Example ni kama vile tiles, evaporating dish, mortar and pestle. Kwa hiyo hizi ni apparatus ambazo zimetengenezwa kwa material ya clay. Tuangalie apparatus nyingine ambazo zimetengenezwa kwa made of plastic. Apparatus made of plastic zimetengenezwa kwa material ya plastic. Ni kama vile examples, kuna beaker washing bottle, alafu kuna funnels, kuna tiles, kuna evaporating dish, alafu kuna mortar and pestle and tiles. Pia hizi ni apparatus ambazo zimetengenezwa kwa plastic. Sasa tukaangalie Chemistry laboratory apparatus according to their uses. Tuangalie apparatus zilizopo katika laboratory ya chemistry na jinsi zinavyotumika, zinatumika kwa matumizi gani. Apparatus used for holding liquid. Tuangalie namba moja, apparatus zinazotumika kwa ajili ya kuhifadhia vimiminika ni kama vile beakers, test tube, flat bottomed flask and conical flask na conical flask. Hizi ndio apparatus ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhold liquid. Kuhold manake ni kushikia au kubebea liquids. Namba mbili, apparatus used for measuring liquid. Tuangalie vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kupimia liquid kama vile kuna measuring cylinder. Measuring cylinders, kuna burette, kuna beaker and kuna pipette. Na pia kuna pipette. Hiyo ni vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kupimia vimiminika, ujazo wa vimiminika. Namba tatu, tuangalie apparatus used for measuring solid. Hizi ni tuangalie vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kupimia uzito wa vitu vizito kama vile spring balance ambao huu ni mzani, kuna pan balance pia ni mzani, alafu kuna beam balance. Beam balance pia ni mzani ambao unatumika hata kwenye maduka. Alafu kuna chemistry balance na pia kuna chemistry balance ni mzani wa chemistry inaitwa namna hiyo. Namba nne, used for heating, apparatus used for heating. Tuangalie apparatus zinazotumika kwa ajili ya kupashia moto vitu, kwa ajili ya kuchemshia kama vile crucible. Kuna kifaa kinaitwa crucible, evaporating dishes, alafu kuna test tube. Kwa hivyo ni vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kupashia moto vitu au kemikali mbalimbali. Alafu namba tano, apparatus used for holding and supporting. Hizi tuangalie ni vile apparatus zinazotumika kwa ajili ya kuhold, kushikilia au kusupport au kusaidia. Kwa mfano test tube rack, hizi zinatumika kwa ajili ya malengo hayo. Alafu kuna tongs, kuna tripod stand na kuna clamp. Hizi zinatumika kwa ajili ya kuhold na kusupport apparatus nyingine. Tuangalie number 6, apparatus used for boiling. Hapa tuangalie apparatus zinazotumika kwa ajili ya kuchemshia au kupashia moto. Kwa mfano kuna coke boilers. Coke boilers hizi nazo zinatumika kwa ajili ya kuchemshia au kuchemshia vitu au kemikali. Number 7, apparatus used for transferring liquid. Tuangalie apparatus zinazotumika kwa ajili ya kusafirishia kimiminika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano kama vile dropper funnel. Alafu namba nane hapa tunaweza kuangalia apparatus used for transferring solid. Apparatus zinazotumika kwa ajili ya kusafirishia vitu vigumu vigumu au unga unga kama vile spatula. Spatula hiki ni kifaa ambacho kinafanana na kijiko. Kwa hiyo kuna baadhi ya kemikali huwezi ukazibeba kwa mkono, kwa hiyo lazima utumie spatula kuweza kutoa katika kontena yake kuweka kwenye kontena nyingine. Kwa hiyo kifaa kinachotumika kufanya hivyo kinaitwa spatula. So that is the end of third part of our lesson. So thank you very much for listening. Na kama utakuwa umependa somo hili, basi usisahau kusubscribe katika hii channel, kisha bonyeza alama ya kengele, kisha bonyeza hilo neno litakalotokea hapo all, ambao kwa kufanya hivi utakuwa unapata notification ya video mpya ambayo nitakuwa ninaiweka kwenye hii channel. So pia usisahau kulike, kuna bonyeza ile alama ya dole gumba, maana utakuwa una like ili kuweza kusupport hii channel. Asante sana, have a nice day.